Uhali gani ndugu yangu, popote pale ulipo unaposikiliza sauti hii. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka jijini London nchini Uingereza, na leo niko na mwandishi mbobezi katika nyanja ya uandishi wa vitabu, Mzee Harid Mkali, na miongoni mwa magazeti ambayo anaandikia ni pamoja na hili ambalo naliona hapa mbele. Anafanya kazi nzuri kabisa kwa ajili ya kutangaza na kutetea na kupigania maslahi ya taifa la Tanzania na uongozi wa awamu ya tano na utendaji wake, African Magazine. Kwa hiyo halizungumzi tu habari za Tanzania peke yake, lakini linagusa katika kona mbalimbali za ulimwengu, hasa katika bara la Afrika. Leo niko na yeye. Ana yapi tunakwenda kuzungumzia? Habari niliyoahidi kwa kipindi kirefu sana, nayo si habari nyingine bali ni kuhusiana na rasilimali katika upande wa madini ya madini yanayotoka katika taifa la Tanzania. Ungana nami ili tuweze kwenda tukaangazie pamoja ni nini anacho. Kati ya maswali ambayo niko nayo mzee wangu siku ya leo,
Ndio.
swali la kwanza, maamuzi na hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa na Daktari Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhusiana na swala la kuzuia rasilimali za taifa kutoroshwa ama kuchukuliwa katika njia isiyo halali. Unafikiri na lina faida yoyote kwa taifa la Tanzania?
Ya, asante sana ndugu Mziwanda. Taifa ipo, faida ipo tena kubwa, ni faida tena ya kiukombozi, kwa sababu sio Tanzania tu, hata nchi nyingine za Afrika matatizo yetu yanatokana na mikataba ambayo haina manufaa kwa nchi husika, na sisi tumekuwa ni katika wale ambao kwa bahati mbaya tuliingia kwenye huu, Waswahili wanasema huu mkenge wa kusaini mikataba ambayo haikuwa na manufaa kwetu. Kwa hiyo kupitia hii mikataba, mtu kama mimi nasema ingelipitiwa mwaka juzi, ingelipitiwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kupitiwa leo ni afadhali, kwamba afadhali kuchelewa, lakini tufike. Yaani ni uamuzi wa kizalendo, ni uamuzi ambao unaipa Tanzania uhuru wa kunufaika na rasilimali zake, ambapo ndivyo inavyotakiwa iwe.
Na unafikiri kuna tofauti yoyote kati ya sasa na kipindi kilichopita nyuma, kabla ya kufanywa haya maamuzi ambayo yamechukuliwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli?
Tofauti kubwa ipo.
Ni ipi hiyo?
Tuchukue mfano ule ujenzi wa ukuta Mererani.
Ndio.
Tulitegemea kwamba baada ya ukuta kuisha Tanzania itakuwa inapata nafikiri milioni 97 kitu kama hicho. Lakini baada ya ukuta kuisha tunapata 301, milioni 301. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana kwamba upeo wa kupoteza rasilimali ulikuwa ni mkubwa kiasi hicho. Sasa hiyo ni sehemu moja tu. Chukua sehemu zingine, chukua Songas Gesi kule kusini, chukua Mwadui, chukua hao akina Acacia. Yaani Waingereza wanasema the country was hemorrhaging. Yaani tulikuwa tunatupa rasilimali zetu, tulikuwa tunazitoa rasilimali zetu kana kwamba sisi wenyewe hatuzihitaji.
Na unazungumzia nini? Maana juhudi zilizofanyika na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ni kubwa sana katika kutoa taifa katika eneo moja kwenda eneo jingine, na kama unavyosema kwamba una support, unakubaliana na kile ambacho unaunga mkono kabisa, na lakini bado kuna watu ambao hawajachelea kubeza haya mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi hiki.
Naunga mkono kwa marefu na mapana.
Hawa nao unadhani wana nafasi gani katika kipindi hiki?
Hawa ni watu ambao tunaweza kuweka kwenye makundi mawili. Aidha ni watu ambao hawajui wanachokisema, lakini ukiwaangalia watu wenyewe sio ni mambumbumbu, ni watu ambao wana visomo. Hatuwezi kusema wameelimika kwa sababu kusoma na elimu ni vitu tofauti. Wamesoma, wana ma PhD, wana nini, lakini je, huyu mtu tutamweka yupo upande gani? Yupo upande wetu au upande ule? Manake unapobeza maamuzi yanayofaidisha taifa, wewe tukuweke upande gani? Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana sababu zao, aidha ujinga au wanalijua wanalolifanya, ambayo ni mbaya zaidi. Ukisema kwamba ni mjinga, tunaweza tukamsamehe, hajui. Lakini kama wanafanya makusudi, maana yake wanatumiwa.
Hapo hapo unapoangalia wewe umeishi nchi za magharibi kwa kipindi kirefu sasa, unaona ile tofauti ya maisha iliyoko kati ya mtoto wa Western, nchi za magharibi anavyoishi anapozaliwa mpaka anakuwa, na mtoto kutokea katika bara la Afrika hususan Tanzania, malezi ambapo wenzetu katika nchi za Western countries hawana resources za kutosha, lakini wana manage, wanaweza wanamudu kusomesha watoto kutokea ngazi ya chekechea mpaka sekondari mpaka vyuo vikuu.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi wenye rasilimali hatujaweza kupiga hatua ya namna hiyo, na hali ukiangalia tuna rasilimali za kutosha. Tulikosea wapi?
Huu ni mwendelezo wa ukoloni mamboleo. Kama utaniruhusu nitoke nje kidogo ya hilo swali.
Karibu.
Hii nchi ya Uingereza waliingiza huduma za afya kwa kila mtu bure baada ya vita kuu ya pili. Na sababu ni kwamba wakati wa vita walipofanya vipimo, watu waliotaka kwenda vitani wengi walikuwa hawakuweza kuqualify, afya zao zilikuwa mbovu. Kwa hiyo leba ilipokuja ikasema kwamba hatuwezi kuingia kwenye vita nyingine tukiwa katika hali hii ya kwamba watu hawana afya ya kwenda vitani. Lazima tu introduce universal healthcare. Sasa walipo introduce hii, maana yake walijua kwamba ile afya ya mtu mmoja, kila mmoja wao ni afya ya taifa. Lakini sisi wanakuja kutushauri kwamba watu wetu walipie huduma za afya wakati huku wanazitoa bure. Kwa nini tunakubali? Ukienda kwenye elimu, elimu huku tunaweza tukasema wanasema ni a mass commodity, sio elite commodity, kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kupata elimu. Alafu sisi wanatuambia kwamba watu wetu walipe karo. Hivyo basi sisi kushindwa kunatokana na kukubali ulaghai wa aina hiyo. Hawa wanafanya hivyo ili waendelee kututawala. Tunakuwa dhaifu, taifa linakuwa dhaifu kiafya, taifa linakuwa dhaifu kiuchumi, na kadri tunavyokuwa dhaifu katika hizo nyanja ndivyo inavyokuwa rahisi wao kututawala sisi.
Naam, basi mimi ni kushukuru sana kwa kipindi hiki ambapo tutakwenda tena kwenye kipindi kijacho kwenye phase namba 2, katika ukurasa namba 2 tutaweza kuzungumza zaidi kuhusiana na swala hili.
Ndio. Asante.
Mimi ni kushukuru sana na nikutakie wakati mzuri.
Na mimi nakushukuru.
Asante sana.
Asante.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tuko na mfululizo wa makala tutakayoweza kuzungumzia madini. Tafadhali usikose makala ijayo ambayo itakujia hivi punde.